Usambazaji wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Sina shaka yoyote kuwa sote bado tuna kumbukumbu nzuri ya zoezi kubwa la kitaifa la kuhesabiwa lililofanyika kuanzia tarehe 23 Agosti hadi tarehe 5 Septemba 2022. Kwa maana hiyo, leo ni siku muhimu na ni adhimu kwetu sote kwa kuwa serikali imekuja kutupa marejesho au matunda yale ambayo tuliyafanyia kazi, ili sasa tuwe tunatafakari namna ya kuyatumia katika kujiletea maendeleo yetu binafsi ya halmashauri yetu. Nafahamu kuwa wengi wetu kama sio wote tumekuwa tukifuatilia kwa karibu matokeo ya sensa yanapotangazwa na kuwapatia njia mbalimbali ambazo serikali yetu imebuni ili kuhakikisha kila mwananchi anapata matokeo haya. Hata hivyo, kupitia mafunzo haya tutaweza kuona hali halisi ya halmashauri yetu kwa kulinganisha baadhi ya matokeo yetu na ngazi ya taifa na hata halmashauri nyingine katika mikoa yote. Hivyo itatusaidia kujitathmini kwa kuangalia kilichotoka tulipo, hata kutabiri hali ambayo baadaye. Na huo ndio uzuri wa matumizi ya takwimu, hususan matokeo ya sensa ya watu na makazi. Waheshimiwa viongozi na watendaji, kwa namna hiyo mafunzo haya yana umuhimu sana wa kipekee kwa kuwa tunajengeana na kuongezeana uwezo wa kutekeleza majukumu yetu ya kila siku katika uongozi na utendaji wetu.
Mimi naitwa Benedict Mgambi, ni mtumishi wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Mimi ni meneja wa idara ya mifumo ya kijiografia. Tuko hapa leo katika hii wilaya ya Mbeya Vijijini, tunatekeleza mwongozo uliotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye alituelekeza kwamba tufanye sensa ya watu na makazi nchini mwaka 2022, lakini baada ya sensa ya watu na makazi tuende tukawafundishe viongozi mbalimbali katika ngazi tofauti tofauti, kwenye ngazi ya mikoa, ngazi ya wilaya, na ndani ya wilaya huko tunakutana na watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji, lakini pia na waheshimiwa madiwani ambao kwa kawaida wote wanaishi na wananchi ambao wako chini kabisa. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha hawa viongozi kuweza kutumia matokeo ya sensa ya watu na makazi katika kupanga mipango mbalimbali kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Kimsingi takwimu haziongopi na takwimu zinasema ukweli. Kwa hiyo wananchi wananufaika sana na kutumia takwimu ili kuweza kuwa na uhakika na uhalisia na pia kupata taarifa, ili kuwa na taarifa stahiki ambazo zikawafanya wafanye maamuzi sahihi bila upendeleo. Tunachokifanya ni kuepuka ile hali ya mtu kutaka mambo mengi, kutaka vitu vingi sana wakati hana support ya takwimu ambazo zinahusika. Kwa hiyo tunategemea kwamba viongozi wa ngazi za juu watanufaika na hii kazi, kwa sababu wananchi wa kawaida watasaidika kuona hali yao ilivyo, jinsi ilivyo kimazingira, kwa maisha kwa sasa hivi, na kuweza kutafuta ufumbuzi mbalimbali, hasa changamoto mbalimbali zinazohusu wananchi katika ngazi za chini, na kuziwasilisha kwa viongozi kwa ajili ya kupatiwa ufumbuzi.
Sisi jimbo la Mbeya Vijijini chini ya mwenyekiti wetu Hakimu Alupindi na mimi mbunge wake Oran Njeza, tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana kwa miradi aliyotuletea. Mbeya Vijijini tunasema hatuna deni lolote na Mheshimiwa Rais. Hatuna deni na Mheshimiwa Rais kwa sababu ametufanyia mengi. Yote ambayo tulikuwa tumeahidiwa na yote yaliyoko kwenye ilani, yote ametukamilishia. Kwa hiyo sisi tunachosubiri ni kulipa zile fadhila na deni ambalo tunalo kwake. Tunamshukuru sana. Miradi aliyotuletea sasa hivi ni zaidi ya bilioni 246. Ni miradi mingi mno kwenye barabara, Kwenye umeme, kwenye maji, kwenye mashule, kwenye zahanati amefanya na anaendelea kufanya. Pamoja na hayo, hatujachoka kuomba, kwa vile wana maendeleo ina maana usikae pale pale ulipo, inabidi uombe zaidi. Kwa hiyo katika barabara ameshatupitishia bajeti ya barabara kwa ajili ya Mbalizi Shigamba, na hicho ndio kipaumbele chetu namba moja. Kwa hiyo tumemwomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi leo aweze kutukamilishia utoaji wa pesa kilomita 10 ambazo zilikuwa zimepangwa mwanzo na zitengewe kwenye bajeti kilomita 10 zingine ambazo ni jumla ya kilomita 20 kwa ajili ya barabara ya Mbalizi Shigamba. Hii barabara ni ya kimkakati, sio kwa Mbeya tu, lakini kwa Tanzania nzima, kwa sababu inatuunganisha sisi mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe, lakini inatuunganisha na nchi jirani ya Malawi, ambao Malawi kibiashara hata kiuchumi tunashirikiana mno. Kwa hiyo kwenye mpaka wetu na Malawi ambao ni mpaka wa pili ukichukua na ule wa Kasumulu, kwa hiyo tunahitaji sana hii barabara ikamilike kwa kiwango cha lami. Lakini kikubwa sasa hivi, dunia sasa hivi ni ya teknolojia. Kwa hiyo elimu ya teknolojia ni muhimu mno. Kwa hiyo tumemwomba waziri wa fedha, lakini tunamuomba Mheshimiwa Rais kupitia kwa waziri wa fedha watufanyie utaratibu kwanza wa kujenga laboratories za TEHAMA ICT. Hizo ni muhimu sana. Tunaomba katika zile laboratories ambazo zipo kwa ajili ya physics, chemistry na biology, lakini tuwe na ya nne kwenye kila shule na ipewe kipaumbele kwa ajili ya TEHAMA, teknolojia ICT. Lakini tunaomba vile vile watuletee kompyuta kwa ajili ya watoto wetu wa sekondari, lakini vile vile tuna mafunzo hata kwa watoto wetu wa shule za msingi wana somo la TEHAMA. Tunaomba vile vile serikali ifanye mpango wa kununua kompyuta angalau kwa kuanzia moja moja kwenye shule zetu za msingi, lakini kwenye shule zetu za sekondari iwe ni somo la lazima na tuwe na maabara kwa ajili ya TEHAMA.
Naitwa Hakimu Sebastian Mwarupindi, mimi ni mwenyekiti wa wilaya ya Mbeya Vijijini. Kwa kweli tumefurahishwa sana na watu wa takwimu kutuletea matokeo na namna uchaguzi ulivyokwenda. Watu wanafikiria, lakini wenye asilimia ya kujua ni wao, watu wa takwimu. Lakini zoezi kurudi kwa wananchi limekuwa ni zuri sana, wananchi kuyapokea haya kwamba tulipiga kula kiasi gani, kwa asilimia ngapi. Kwa kweli mimi niwapongeze sana kwa namna moja au nyingine, na hii inatupatia matokeo mazuri. Na si mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba sasa kwenye uchaguzi mwingine ambao unaelekea mchaguzi mkuu, pia unakupa tu mahesabu rahisi unakokwenda ni wapi na ulikotoka ni wapi. Kwa nipongeze watu wa takwimu kwa namna walivyokuja, lakini niwapongeze na wajumbe wangu toka wilayani, kwenye wilaya ya Mbeya DC na kwenye kata zote, wenye viti, makatibu kata, yani wamejitokeza kwa wingi wajumbe wote.
Majina yangu naitwa Tausi Adriani Mwashala. Tunashukuru kwa namna ya pekee kupata mafunzo haya kwa sababu tumejua ni kiasi gani, ni kwamba idadi tupo wangapi kwenye wilaya yetu, hasa wilaya yetu ya Mbeya vijijini, kwenye kata yangu ya Utengule Usongwe. Kwa hiyo hata nimeona hata serikali mnapoomba kitu, mnapopeleka maombi ya kitu, mnajua sisi kama kata Utengule Usongwe tuko wananchi wangapi na uhitaji wetu ni huu. Inaturahisishia pia tunapopeleka maombi kwa ajili ya miradi fulani hivi, haswa shule, vituo vya afya. Kwa mnajua katika kata yetu sisi tuna watu wengi, ni lazima tupate hivi vitu kwa kiasi gani.
Naitwa Maro Costa Mnyema, natokea kata ya Iwindi, halmashauri ya Mbeya. Mafunzo haya kwangu mimi nadhani yatasaidia jamii baada ya kujua mahitaji ya jamii kulingana na umri, mahitaji ya jamii kulingana na vigezo ambavyo vipo, kwa sababu tunaishi kwa umri na tunaishi kulingana nguvu kazi ndio maendeleo yetu. Sasa eneo ambalo linaonekana lina nguvu kazi ya kutosha, na maana tuongeze nguvu ya kusukuma maendeleo kwenye eneo lile. Eneo ambalo linahitaji kuongezwa nguvu, tusaidiane kuongeza nguvu ya wananchi tufikie malengo yanayokusudiwa.